Karibu sana msikilizaji siku ya leo katika uzalishaji wa sabuni ya maji nzito kabisa Multipurpose Liquid Soap. Binafsi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises, taasisi ambayo inajihusisha na kutoa elimu mbalimbali ya mafunzo ya ujasiriamali. Subscribe pia kama uko interested na ujasiriamali, lakini pia nimekuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20. Kwa hiyo kama unahitaji huduma yetu ya mafunzo au huduma ya kitabu, basi ni rahisi sana, unaweza ukatutext kupitia WhatsApp 0783 500 971. Karibu sana kwenye ujasiriamali. Tunajua kwamba ujasiriamali ni ajira. Kwa hiyo twende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hatua ya kwanza msikilizaji, tunachukua chumvi, na chumvi ambayo inapaswa kutumika katika uzalishaji wa sabuni ya maji ni chumvi ya mawe. Kutumia chumvi iliyosagwa, penda kutumia zaidi chumvi ya mawe kwa sababu ina matokeo mazuri katika uzalishaji wa sabuni ya maji. Baada ya hapo, hatua nyingine utamimina Siles au Texapon, na kazi yake kubwa hii hapa ni kuzalisha povu kwenye sabuni yako. Lakini pia hii Siles au Texapon ikiungana na sodium chloride au chumvi huzalisha uzito wa sabuni yako. Kwa lile povu ambalo unaliona pale kwenye ile sabuni yako linazaliwa kwa asilimia kubwa zaidi na Siles au Texapon, japokuwa wengine wanapenda kuita ungaron. Baada ya kukoroga chumvi pamoja na silesi kwa wakati mmoja, na ukiona kwamba ile silesi imeshaungana vizuri na chumvi na imetengeneza saponification nzuri, unaanza kuchota jagi moja la maji, kisha unamimina kwenye ule mkorogo wako, huku unaendelea kukoroga kuelekea upande mmoja. Msikilizaji, kama unataka zaidi kujifunza, karibu darasani kupitia WhatsApp namba 0783500971. Yamkini unahitaji darasa au unahitaji kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20 mule ndani yake. Basi karibu utanitext WhatsApp na nitakupa utaratibu mzuri. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Lakini pia kama unapenda kujifunza ujasiriamali, subscribe kwa sababu chaneli hii mara nyingi inaachilia makala mbalimbali ambazo zinaonyesha utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani au za kijasiriamali. Asanteni sana kwa kuwa mnaendelea kunifuatilia. Baada ya kupata matokeo fulani mazuri, ninaweka jagi moja tena la maji na wakati huo huo naendelea na ukorogaji. Kumbuka kwamba msikilizaji, ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Usianze kushoto kwenda kulia, baadaye ukarudi kulia kurudi kushoto tena. Haitakuwa na matokeo mazuri. Unaweza ukaharibu formula, lakini pia ukiharibu formula maana yake matokeo utakayopata si matokeo mazuri katika uzalishaji wa bidhaa yako. Mwisho wa saa, kumbuka kwamba hii bidhaa unaipeleka sokoni kwa wateja wako na wateja wanaenda kutumia. Kwa hiyo kama bidhaa haitakuwa na matokeo mazuri, maana yake nini? Maana yake hautapata soko kubwa zaidi na soko lako halitapanuka. Kwa hiyo zingatia sana msikilizaji na mtazamaji kwamba unatengeneza bidhaa ambayo ina ubora, ili ukipeleka kwa wateja, wateja wako pia wakutafutie wateja wengine, wateja wako wanakuwa mabalozi wazuri. Baada ya kufikia hatua hii, msikilizaji, unasogeza huu mkorogo pembeni na unachukua mkorogo mwingine, unachukua ndoo nyingine ya lita 20 na ndani yake unaweka kama maji lita 3, unamimina soda ash light. Kumbuka kwamba hii soda ash light tunaitumia katika uzalishaji wa sabuni za unga. Soda ash inatumika katika uzalishaji wa sabuni ya unga kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunaikoroga soda ash light vizuri kabisa. Kazi yake ni kuneutralize acid ambayo ni sulfonic, na ndio hii hapa ambayo tunaiweka, tunaichukua, tunaifungua. Vaa vifaa kinga msikilizaji, wakati wa uzalishaji hakikisha kwamba unavaa vifaa kinga. Hakikisha kwamba unavaa vifaa kinga kwenye uzalishaji wa bidhaa yako yoyote ile, kwa sababu tunapotumia malighafi nyingi asilimia kubwa ni kemikali. Kwa hiyo zingatia sana kuvaa vifaa kinga. Msikilizaji, unapenda kujifunza? Karibu online kupitia WhatsApp namba 0783500971 utapata information zaidi. Aidha unahitaji nakala ya Miliki Kiwanda Chako ambacho nimekuandikia bidhaa nyingi pamoja na hii sabuni ya Multipurpose Liquid Soap. Baada ya kuchanganya vizuri soda ash pamoja na sulfonic acid, hatua nyingine ambayo inapaswa kufuatwa ni tunaunganisha mkorogo. Kwa tunamimina mkorogo huu wa soda ash pamoja na sulfonic acid uliochanganywa pamoja na maji, tunamimina kwenye ule mkorogo mama ambao ni mkorogo mkubwa kwenye jaba, na huku tunaendelea kukoroga. Vipimo utajuaje soda ash, sulfonic acid, nitajuaje glycerin natumia kiasi gani, CDE, perfume, silesi, sulfonic? Hayo yote utayapata baada ya kuingia katika darasa letu ili uweze kujifunza zaidi, au utakapoamua kuchukua nakala ya kitabu cha Miliki Kiwanda Chako utapata information zote. Karibuni sana kwenye ujasiriamali, na ujasiriamali ni ajira. Unaweza ukazalisha bidhaa zako kama hizi ukapeleka sokoni ukafungasha vizuri, zeni ukapata soko. Amka, acha kusingizia kwamba hakuna fursa, fursa ziko nyingi za kutosha. Yes, baada ya kukoroga vizuri kabisa, zingatia sana msikilizaji hapa, kwenye hatua nyingine tunachukua tena mkorogo mwingine, tunaweka maji kulingana na idadi ambazo tunazitaka. Hapa tunachukua alkatu ambaye kazi yake kubwa ni kuweka uzito katika sabuni yetu ya maji. Tunamimina alkatu ndani ya haya maji. Yes, tunaikoroga vizuri kabisa kwa sababu hii hapa ni ina boost uzito wa sabuni. Kwa hiyo hapa tunaongeza uzito wa sabuni yetu na tunakoroga. Baada ya muda tunaunganisha huu mkorogo wetu wenye soda ash pamoja na maji, tunaunganisha kwenye ule mkorogo mkubwa ambao una viambata vingine vingi. Na hapa msikilizaji, tumebakiza kuweka perfume, kuweka rangi, kuweka CDE, kuweka pia glycerin. Yes, mpaka hapo tutakuwa tumekamilisha zoezi letu la utengenezaji wa sabuni ya maji multipurpose liquid soap nzito kabisa. Baada ya hapo tutaiacha masaa 3 tukiwa tumeifunika, na baada ya hayo masaa 3 tutairudia, tutaanza kufungasha. Karibu sana kwenye ujasiriamali.